Sasa hivi endapo wananchi wa jimbo la Kigoma mjini wakikupa ridhaa, unaenda kuongoza zaidi ya kata 20 za jimbo la 19, yes.
19.
Unaenda kuongoza kata hizo. Vipaumbele huwa vinatofautiana. Labda watu wa kata mbalimbali za jimbo la Kigoma wangetamani kufahamu.
Yeah. Kabla ya kuingia kuzindua kampeni ambayo rasmi Adela, ni natangaza hapa kwenye Jana na Leo kwamba kampeni zangu tazizindua rasmi tarehe 9 mwezi wa 9.
Tarehe 9 mwezi wa
Tarehe 9 mwezi wa 9 ndio nitazizindua kampeni zangu pale jimbo la Kigoma mjini katika viwanja vya Mwanga Community Center, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mama yangu mlezi Zuchu ndio atakaye kwenda kunisindikiza katika uzinduzi. Wasanii walijitolea wako zaidi ya 25. Nitakuwa na Zuchu, nitakuwa na BILLNASS, nitakuwa na DVOICE, nitakuwa na Mzee wa Bwax, nitakuwa na Mario. Ni kundi kubwa la wasanii ambao wamejitolea kuja kunisupport kwenye uzinduzi pale Mwanga Community Center kuanzia saa 7 mchana mpaka mida ambayo serikali itasema sasa inatosha. Sijui kama unanielewa. Sasa kabla sijaenda kwenye kuzindua kampeni, nimekaa na madiwani kikao. Diwani kata hii, mimi bwana kiongozi, nataka 1 2 3, wewe 1 2 3, huyu 1 2 3. Kwa hiyo nazijua shida za kila kata kupitia madiwani na kwa kuziona, kwa sababu mimi mwenyewe sikwetu pale. Kwa kuziona mimi mwenyewe, 99% madiwani wanataka barabara kwenye kata zao. Na ndio maana nimeamua kuitwa kibarabara kwa sababu hiyo ndio mzigo nilionao. Na uzuri barabara Adela ukiijenga haijifichi.
Inaonekana.
Kwa hiyo risk ambayo nimeibeba ni kwamba lazima nitapambana kwa nguvu zangu zote, kwa sababu usipojenga barabara hakuna chochote utamwadisia mtu, ataona haujajenga barabara. Kwa hiyo ni barabara. Lakini kuna kata zingine, kwa mfano kuna kata moja inaitwa Katubuka. Hiyo kata Oscar, wataalamu wetu walikusanya maji kutoka kwenye milima kama minne, alafu wakaelekeza sehemu. Sasa yale maji sehemu walipoelekeza yameshindwa kupata njia salama, kwa hiyo yameanza kuingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo yametengeneza mafuriko ambayo ni kama ya kutengenezwa, sio kama unanielewa. So kuna shida kama hizo, ni kuhakikisha yale maji yanapata njia yanakwenda ziwani. Kwa kuna baadhi ya shida ambazo hizi ni shida za kawaida ambazo ziko kwenye kata. Kuna kata wanataka kituo cha afya, kuna kata wanataka hivi, lakini 99% wanataka barabara, wanataka kupandisha hadhi ya nyumba zao.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.